Salimia jirani yako, mwambie utainuliwa, mwaka mpya utatendewa. Mwambie Yesu anakupenda, Mungu anakupenda na anakujali na anakuwaza mema na anakuwaza mazuri. Mwambie wewe Yesu anakupenda, na wale wote wanakupigaga Bwana atawapiga, na wale wanazuia ubarikiwe Mungu atabadilisha hiyo mikono katika jina la Yesu. Kitabu ni Luka, neno ninaipenda sana. Luka 8, Luka 8. Haya. Kitabu cha Luka 8 kuanzia 17. Hapo nitasoma laini moja niruke ingine. Biblia inasema hivi 17. Chochote kilichofichwa kitafichuliwa, na siri yoyote iliyogunduliwa itajulikana hadharani. Turuke Luka, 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 Luka. Sawa? Haya. Tumeelewana? Uruke Luka 12. Haya, 12, nitaanzia hapo 2. Na inasema hivi: kila kilichofunikwa kitafunuliwa, na kila kilichofichika kitafichuliwa. Kwa hiyo kila mlichosema gizani watu wataisikia katika mwanga, na kila mlionong'ona faragani milango imefungwa itatangazwa juu ya nyumba. Nikimalizia naenda kitabu ya Mathayo. Mathayo 16 19, 16 19, 16:19 inasema hivi: nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Utapewa? Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, na kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Haleluya. Ambia jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakujali. Mwambie Yesu anakuelewa. Mwambie hii ni mwaka yako, na hii mwaka lazima utabarikiwa, na huu mwaka lazima utainuliwa, na huu mwaka lazima utatendewa katika jina la Yesu Kristo. Ninasema siku ya leo, huu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kutendewa. Na siku ya Jumapili tuliambiwa Uzia akufe, Isaia amuone Mungu. Ninasema siku ya leo, ikiwa kuna Uzia hapa, anazuia tubarikiwe, anazuia baraka yako, anazuia uinuliwe, anazuia utendewe, huyo Uzia siku ya leo aondoke na aende katika jina la Yesu. Gusa jirani yako, mwambie Uzia ataondoka. Mwambie Uzia ataondoka. Mwambie upende usipende, ninajua unafungaga nisibarikiwe. Na hiyo maombi ambayo umekuwa ukiomba, hiyo maombi umekuwa ukiomba, nasema leo kila umekuwa ukiniombea, leo Mungu akutetee. Yeah! Yeah! Mwambie Mungu wetu si wa kufunga. Mungu wetu ni wa kubariki. Mungu wetu ni wa kuinua. Mungu wetu ni Lazima tutapokea, lazima tutabarikiwa, lazima tutainuliwa.
Yes. Oh yes.
Niko na ukweli ya kwamba watu wa Jesus Winner huu mwaka watainuliwa, huu mwaka watabarikiwa. Nasema huu mwaka ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Kikifichuliwa kinarudishwa kwako, kinarudishwa, kinarudishwa, kinarudishwa. Sema kinarudishwa. Kazi yako inarejeshwa. Walifisha ikafichuliwa. Jehova anaifishua tarehe 21 mwezi wa Januari, mwezi wetu wa kupokea baraka yetu iliyofichwa inafichuliwa, iliyofichwa inafichuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh my God, afya yako ilifishwa inafichuliwa. My God, mtoto wako wakafisha, tukahubiriwa ya kwamba Jehova alikuwa amewekelea mkono wake kwa Ana asipate mtoto, hata kwa Sara asipate mtoto, lakini wakati mkono uliotolewa akapokea. Nasema leo kuna mikono imewekelewa kwako ya uchawi na uganga na mapepo ya devil worshiper. Jehova anaiondoa ya mikono, ya mikono. Jehova anaiondoa. Amejua siri zao, amejua mipango yao, anaifishua, anaifishua. Akifishua mkono ulikuwa umewekelewa na adui usiinuke, wakawekelea mkono usipate kazi, wakawekelea mkono usiinuke. Nasema leo mkono yote iliwekelewa juu yako inaondoka, na wewe, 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 na wewe unapokea biashara yako na kazi yako, unapokea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kazi
Oh yes. Yes.
mwambie siri yako, Mungu ameijua.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwambie, unaniambia twende kwa mlima, lakini mlima wako ni wa kuniombea nisibarikiwe, ni wa kuniombea nisiinuliwe, na roho ya wivu na roho ya shuki.
Yes. Ndio. Yes. Ni kweli. Ndio. Yes. Yes.
Mwambie hiyo shuki yako ndio utakula, hiyo wivu wako ndio utakula, kwa sababu mimi nitabarikiwa, nitainuliwa katika jina la Yesu.
Yes.
Mwambie wewe, mwambie wewe, ngojea mwaka huu, ngojea mwaka huu, ngojea mwaka huu. Ile mafuta nilipakwa, mwambie mwaka huu hiyo mafuta lazima itafanya kazi ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Nitabarikiwa, nitainuliwa, nitatetewa. Kilichofichwa kitafichuliwa. Biblia inasema
Yes.
Kilichofichwa
Fichwa.
kitafichuliwa.
Amen.
Lokosekeriba babashanda.
Oh yes.
Biblia inasema
Yes.
nacho kilichofichika,
Yes.
kilichofichika,
Oh yes.
kuna kile kilifishwa na kuna kile Biblia imesema hivyo,
Yes. Yes.
imesema hivyo. Kile kilifichika kilikataa mikono yako, kikakataa wewe, kikakataa maisha yako.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Yes.
Kile kilifichika tunakigundua mahali kiko, na sasa
Yes. Yes.
Na kilichofichika,
Yes.
biashara ikafichika, kazi yako ikafichika,
Yes. Yes. Ndio.
tumbo yako ikafisha mtoto, kila kilifishika
Oh yes. Yes.
ndani ya maisha yako.
Ndio.
Nasema siku ya leo, Jehova akiwa mbinguni, Jehova akiwa mbinguni, wacha ukashuke leo ndani ya watoto wako.
Leo.
Maisha yao imefishwa, biashara imefishwa, kazi yao imefishwa, maisha yao imefishwa. Nasema siku ya leo, kila kimefishwa siku ya leo katika jina la Yesu, wacha ikafichuliwe, wacha ikafichuliwe na kile kilifishika siku ya leo. Mungu wa Israeli, wacha ukaingie mahali ilifishika, Baba ukaifishue kwa jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, umekuwa ukiwaahidi baraka zako, lakini kuna watu wamefisha baraka zao. Kuna watu Bwana wamekuwa wakisikia ya kwamba watabarikiwa, ya kwamba watainuliwa, wanachukua hizo baraka na wanafisha. Nasema leo, mahali walifisha, ninatuma moto, ninatuma moto, iwe ni uchawi, iwe ni maombi machafu, iwe ni uganga. Bwana wa majeshi, ulisema mwaka huu maadui wetu utapigana nao, maadui wetu utawangamiza. Nasema leo, wasipoashiria, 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 tunaomba Bwana ukashuke leo, ukashuke leo, ukashuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu. Wacha ukashuke, wacha ukashuke. Shuka leo Bwana, shuka leo Baba, shuka Bwana, shuka leo, shuka Yesu, shuka Bwana, shuka Jehova, Bwana wa majeshi, ulituahidi mwaka huu ni mwaka urejesho, ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako, wako Bwana, ni wako Bwana, wakutenda ile uliahidi. Wacha Bwana ukatimizie watoto wako, wacha ukawatetee, wacha ukawainue, wacha ukawabariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema mwaka huu, wapende wasipende, wapende wasipende, kuna Mungu ako na uwezo, kuna Mungu ako na nguvu, na Biblia imesema ya kwamba nitakupatia ufunguo wa mbinguni, wa ufalme wa mbinguni, na chochote utakachofunga nitafunga hapa duniani, chochote utafungua Jehova atafungua.
Mwaka huu. Oh yes.
Nasema leo, nasema leo, Bwana amekupatia funguo Mwezi wa Bwana, mwaka huu, mwaka wa Bwana, tunafungua kazi zetu, biashara zetu, maisha yetu. Tutaolewa, tutabarikiwa, tutainuliwa, tutapata visa, tutapata watoto, tutapata wazee, tutapata. My God, wewe funguo yako unafungulisha kila unahitaji. My God, nasema leo kila unahitaji, pokea, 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 pokea kazi yako, biashara, watoto, visa, pokea supermarket, pokea gari yako, nyumba yako, ndoa yako, afya yako, pokea uponyaji, pokea, pokea, pokea damu ya Yesu, pokea nguvu za Bwana, pokea upako mpya, pokea nguvu ya maombi, pokea kila unahitaji, pokea, pokea, pokea. My, inafichuliwa, inafichuliwa, pokea sasa, inafichuliwa, iliyofichwa, iliyofichika ni yako, pokea sasa, pokea sasa. Nyanya yako aliona nyota yako akafuka, anti yako aliona nyota yako akafuka. Nasema leo mahali walifisha nyota yako ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ipokee, ipokee, pokea, pokea, pokea. Muinuliwe, mubarikiwe mwaka huu, uinuliwe, shida iondoke, ukimwi iondoke, kansa iondoke, blood pressure iondoke. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka wa Bwana, mwaka huu wa kuinuliwa. Jehova alituahidi atatufurahisha. Nasema leo Mungu wako akufurahishe mwaka huu.
Oh yes. Mwaka huu.
Yeah.
Yes.
Oh.
Hey.
Leso moja. Leso.
Yes.
Shuka. Hapo juu ilisema kila kilifunikwa, kila kilifunikwa, kila kilifunikwa, kila kilifunikwa kitafunuliwa, kila kilifunikwa kitafunuliwa.
Yes. Ndio. Ndio. Kile kilifunikwa. Ndio. Kile kilifunikwa. Kitafunguliwa. Hey. Kitafunuliwa.
Unajua nini?
Yes.
Walifisha na wakafunika.
Ndio. Ndio. Yes.
Kazi yako ilisukuliwa, ikafishwa na ikafunikwa.
Wakaifunika. Yes. Na ikafunikwa.
Mtoto wako
Ndio.
alisukuliwa, akafishwa na akafunikwa.
Yes. Yes. Ikafunikwa.
Biblia yako inasema hivyo
Yes.
ya kwamba kile kilifunikwa kitafunuliwa.
Kitafunuliwa. Oh yes.
Walifunika usiku,
Yes.
walifunika wakijifisha, lakini itafichuliwa mchana na ifunuliwe, na ikifunuliwa, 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 inarudishwa kwako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kila walifunika ndani ya nyumba yenu, mama yako haolewi na wewe haolewi, mtoto wako haoleki. Nasema kuna kitu walifunika, na siku ya leo tunaifunua, tunaifunua.
Unaifunua. Unaifunua.
Funua, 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 funua kila walifunika.
Unafunua.
Sikia, kile tasaidia tu, kile walifunika, sijui waliwekelea blanketi, sijui waliwekelea roho gani.
Oh yes. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa ni wewe ufunue. Sema nimefunua, nimefunua.
Nimefunua. Nimefunua.
Haijalishi ni mwana ni nani alikufunika na akasema hautabarikiwa, hautainuliwa, hautatetewa.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Sema leo hiyo kifuniko, hiyo kifuniko waliofunika, waliofunika, walishukua kazi yako, mzee wako, biashara yako, afya yako, wakaifisha na wakafunika.
Yes. Yes. Ya kifuniko. Yes. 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 Yes.
Leo, siku ya leo, tunaifunua na hiyo kifuniko tunarudisha kwao, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao.
Funua. Yes. Irudi kwao. Irudi kwao. Irudi kwao. Yes. Irudi kwao. Yes.
Tunafunua, tunafunua, tuwase, tunafunua kile kimefishika kitafichuliwa, kilichojifisha tutakifishua.
Yes. Tunafunua. Tunafunua. Yes. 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 Tunakifishua. Oh yes.
Kuna kitu kilifishwa,
Yes. Yes. Kilifichwa.
kilifishwa, na wakati kilifishwa hakuna mtu alijua, ni Mungu alijua ya kwamba ukibarikiwa kitabu, ukainuliwa kitabu, ukaenda ng'ambo kitabu, ukipata pesa kitabu, ukipata mtoto kitabu, lakini wakaifisha na ingine ikajifisha.
Yes. Ndio. Ni kweli. Ndio. Yes. Ni kweli. Oh yes. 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 Ikajificha.
Siku ya leo inakifishuliwa, ikifishuliwa, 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 oh, inafishuliwa, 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 inafishuliwa.
Leo. Yes. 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 Inafichuliwa. Inafichuliwa. Yes. Inafichuliwa.
Sanduku yako ya baraka ilifishwa, sanduku yako ya baraka ilifishwa, sanduku yako ya mtoto ilifishwa, sanduku yako ya kupata mataito ilifishwa, inafishuliwa, inafishuliwa, inafishuliwa.
Yes. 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 Ilifichwa. Yes. Yes. Ilifichwa. Yes. Yes. Ilifichwa. Inafichuliwa. Inafichuliwa. Inafichuliwa.
Masomo yako ilifishwa, haukusoma, masomo ilifishwa kama ya apostolo, lakini Jehova alipoifishua, Jehova akakuja akaifishua hata yako.
Yes. Ilifichwa. Ndio. Ilifichwa. Yes. Jehovah. Yes. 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 Yes.
Yeah.
Yes.
Inafishuliwa, inafishuliwa.
Inafichuliwa. Inafichuliwa.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa sanduku yako ya agano iliyoibiwa inarudishwa.
Yes. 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 Yes.
Sanduku yako ya ahadi iliyoibiwa inarudishwa, inarudishwa.
Yes. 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 Inarudishwa.
Pokea sasa, pokea, pokea, pokea.
Yes. Yes. Receive. Receive.
Receive it, receive
Receive.
Nasema leo, nasema leo, nasema leo kunafunuliwa.
Imefunuliwa.
Kila kilifunikwa kinafunuliwa, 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 kinafunuliwa.
Imefunuliwa. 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 Yes. Yes.
My God, Shantarabasaya, unabarikiwa.
My Father. Lima Oh yes.
Nasema mwaka huu Mungu atakubeba, Jehova atakubeba, Mungu atakubeba.
Yes. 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 Oh yes.
Mwaka uliopita walifisha, lakini mwaka huu unatembea na Jehova.
Yes. Walificha. Mwaka huu tunapepea.
Hey!
Yes.
Hey! Hey! Hey!
Yes.
Tunainuliwa, tunabarikiwa, tunatendewa, tunapokea.
Tunainuliwa. Tunabarikiwa. Tunapepewa. Yes. Oh yes. Oh yes. Tunainuliwa.
Yeah. Kile kilifichwa kinafichuliwa, kilichofichika kinagunduliwa.
Oh yes.
Na Biblia imesema hata ile walipaka wakiwa ndani ya nyumba, wakiwa wananong'onezana.
Ndio. Yes. Ndio.
Hebu sema hiyo jina.
Wananong'onezana.
Wanafanya nini?
Wananong'onezana.
Wale walikuwa wananong'onezana wakisema tumalize Jane,
Yes. Yes. Ndio.
tumalize John, tumalize Edward, tumalize James, tumalize Mary, tumalize Agnes, tumalize Violet, tumalize huyo mwingine.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Wakaonesana wakiwa ndani ya nyumba, itajulikana juu ya nyumba, juu ya nyumba, maadui wako kila walifisha inafichuliwa, itafichuliwa.
Wakanong'onezana. Yes. Yes. Ni kweli. Yes. Ndio. Kile walificha kinafichuliwa. Yes.
Wale waliwatumia roho ya wazimu, wazimu inarudi kwao, ushawi inarudi kwao, uganga inarudi kwao, mapepo inarudi kwao.
Ndio. Yes. Inatoka. Inatoka. Yes. Yes.
Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, kutoka leo unabarikiwa na unainuliwa na unatendewa katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Leo tunabarikiwa. Yes. Oh yes. Yes.
Kile kilifishwa Mungu ukifishue, na kile kilifishika Baba utufishulie. Wewe ni dada, wewe ni mama, wewe ni mzee, pengine ulitoka nje ya ndoa, pengine ulianguka na ile njia ulianguka naye, pengine haujaokoka, na siku ya leo umekuja, siku ya leo ndio ukutane na Yesu. Huyu Yesu anataka watu wako na utakatifu, watu wameokoka, watu wanajua Yesu. Kimbia, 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 kimbia brother, brother, kimbia. Hata sisi hatukuwa watu wazuri, hatukuzaliwa tukiwa hivyo, tulikuwa watu wabaya, lakini Yesu akatupenda. Hata wewe Yesu anakupenda. Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda mzee. Mahali popote ulipo, kuna mambo yako imefishika, Yesu ndio atakufichulia. Ukimkubali awe Yesu na Mwokozi wa maisha yako. Kimbia, kimbia. Kuna Mungu anakupenda. Watu wenyu wanaweza kukuwasha, familia inaweza kukuwasha, jamii inaweza kukuwasha, lakini kuna mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili yako. Kuja, kuja, kuja. Usiogope mtu. Unajua kabisa, unajua kabisa haujaokoka. Unajua kabisa ulirudi nyuma. Ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtu wa kanisa, ulikuwa mtu wa kiroho. Kuja, kuja, kuja. Unajua ile menendo unafanya ama ile vitendo unafanya ama ile mambo unafanya hailingani na wokovu. Kuja, kuja, kimbia, kimbia. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Ni mtamu. Yesu ni mtamu. Yesu ni mzuri. Kwake kuna kila kitu. Kuna utajiri. Kuna kila kitu unahitaji katika ulimwengu huu. Kuna uponyaji, kuna mzee, kuna bibi, kuna kila kitu. Pengine uko hapo, ulikuwa umepanga ukitoka hapa utaenda kufanya mambo mengine. Pengine ulikuwa umepanga kwenda kuiba, pengine ulikuwa umepanga, ulikuwa Madeti ingine sio mzuri. Yesu amekuona. Yesu anakujua hata ukiwa uko juu. Yesu anakujua na anakuelewa. Anakujua. Anakujua. Anakujua na anakuelewa. Kuna siri umefisha watu wenyu. Kuna siri umefisha mzee wako. Kuna siri umefisha bwana yako. Kuna siri umefisha watu wenyu. Lakini Yesu anaijua. Kuja kwa huyu Yesu. Kuja umpokee Yesu. Anakupenda. Anakupenda huyu Yesu. Anatujua. Anatujua zaidi ya vile tunavyojua. Tunaweza kujitakanya. Tunaweza takanya maisha yetu. Tuseme tumeokoka, lakini mienendo hailingani na wokovu. Unasema ni wa Jesus Winner, lakini kile kiko ndani yako hailingani na Jesus Winner. Ile matunda iko ndani yako hailingani na matunda ya Jesus Winner. Hata watu mahali unakaa hawajui kama umeokoka, hawatambui wokovu wako. Hawezi sema fulani ameokoka, hawezi sema dada ameokoka. Kuja, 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 kuja. Kuna Yesu anaokoa, anakuosha kwa damu yake. Kimbia, kimbia. Haleluya. Kuna Mungu ana shida familia yenu, ana shida wafalme wa dunia. Pengine hata uliua, pengine hata ulishoma nyumba ya mwenyewe, pengine hata ulikuwa mmoja wa kupiga watu. Kuja, kuja. Pengine uko hapa, badala ujenge kanisa ni kubomoa kanisa. Kuja, kuja, umpokee Yesu. Yesu anakupenda. Kimbieni, kimbieni nyinyi mnakuja. Kimbieni ndio niwaombee. Nikaribishe mtumishi wa Bwana. Kimbia. Wewe ndio unajijua. Siwezi kukulazimisha ukuje hapa, kwa sababu nitakulazimisha na kesho uanguke. Wewe uko tayari kubadilika, uko tayari kutembea na Mungu mwaka huu, uko tayari Mungu aenende pamoja na wewe. Kuja, kuja, kuja. Kuna mambo umezuia ubarikiwe. Wewe ndio umefunga njia zako. Wengine hata sio kufishwa, sio kufishika, sio kufunikwa, ni wewe umefunika kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya makosa yako. Kuja tuifunue yote. Uko hapo unasemaga mimi nimeokoka na ni sigara na pombe. Unatakanya watu umeokoka. Kuja uokoke siku ya leo. Kimbia, kimbia, kimbia. Yesu anakupenda. Umetakanya watu mara mingi, unaambia Bwana asifiwe, na ni ya uongo. Tunasema tunaenda mbinguni. Hakuna mbinguni tunaenda, ni kujishanganya. Kuja, kuja. Tukingojea wale wamekuja, inua mikono juu. Kabla sijaomba, ambia Mungu kitu siku ya leo. Mwambie vile unataka Mungu akufanyie, vile unataka Mungu akufanyie katika hali ya wokovu. Wewe ndio unajua, sijakulazimisha ukuje hapa. Wewe ndio umekuja wewe mwenyewe sababu unataka kujua na huyu Yesu. Mwambie Bwana kama uko tayari kuokoka. Ikiwa hauko tayari, rudi kwa kiti. Ikiwa hauko tayari kuokoka, hauko tayari kubadilika, usikuje hapa bure. Rudi kwa kiti. Ukiokoka siku ile utakuwa tayari. Nataka kuombea watu ambao wako tayari kuokoka siku ya leo, ambaye Yesu akikuja siku ya leo tutaenda katika ufalme wa mbinguni, sababu hatujui siku yetu, hatujui mwezi wetu, hatujui masaa yetu, hatujui mwaka wetu. Mungu ndio ako na siri. Kwa hivyo ni mzuri ujue na huyu Mungu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, mimi mtoto wako nimekuja mbele zako.
Mimi ni mtoto wako, nimekuja mbele zako Mungu wetu,
Mungu wetu na Baba wetu, nisamehe dhambi zote na makosa yote, yale yote nimefanya kwa kuwaza, kwa kuona, kwa kuongea, kwa kukanyanga, kwa kushika, chochote Baba nimefanya kinyume na wewe. Ninaomba siku ya leo unisamehe. Yesu, umejaa rehema, umejaa upendo. Nipende siku ya leo, unisamehe dhambi zote na makosa yote, niondoe kwa kitabu cha mauti, niandike
na makosa yote, niondoe kwa kitabu.
Niandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
kwa kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimeamini Yesu, mimi mtoto wako, nitatembea na wewe, unifichulie siri zote zilizofichwa, zilizofichika na kile kilifunikwa, Baba ukakifunue siku ya leo katika jina la Yesu.
Kutoka leo nimeokoka na nimeamini Yesu, mimi mtoto wako, nitatembea na wewe, unifichulie siri zote zilizofichwa, zilizofichika na kile kilifunikwa, Baba ukakifunue siku ya leo katika jina la Yesu.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina Kristo na mbele zako mtakatifu watakatifu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye baba yetu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Na inua hawa dada na hawa ndugu waliye mahali hapa mikononi mwako mfalme, wasemee dhambi zote, wasemee makosa yote, waondoe kwenye kitabu cha mauti, waandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Naomba siku ya leo Bwana ukaanze mwanzo mpya ndani ya maisha yao, uwainue, uwainue na uwabariki na uwatende mema. Chochote wanaotamani wanahitaji ndani ya maisha yao, Baba ukawatimizie. Unajua mioyo yao, unajua mahitaji ya mioyo yao, unajua matamanio yao Bwana. Naomba Bwana ukashuka ukawatimizie na ukawatendee katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen.